Mtazamaji, tukirejelea ulingo wa siasa ni kwa gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana, mwenzake wa Narok Samuel Ole Tunai na Jackson Mandago wa Uasin Gishu wameidhinishwa na tume ya uchaguzi IEBC kuwania useneta katika kaunti zao wanakohudumu kama magavana. Zainab Said na taarifa kamili.
Gavana wa Makueni Kivutha Kibwana sasa anaweza kuzindua rasmi kampeni yake ya kuwania useneta katika kaunti hiyo baada ya kupata idhini ya IEBC kuwania kiti hicho. Samuel Tunai wa Narok na mwenzake wa Uasin Gishu Jackson Mandago vilevile wamepata idhini ya kuwania useneta katika kaunti zao baada ya kukamilika kipindi rasmi cha kuhudumu kama magavana.
Kama wewe utachukua jukumu kwenda kupiga kura ile serikali ambayo unataka. Wewe unataka nani apige hiyo kura ndio serikali iundwe ambayo itatekeleza sera ama mahitaji ambayo wewe kama Mkenya unahitaji.
Huko Baringo, Seneta Gideon Moi ameidhinishwa kutetea kiti chake.
Niombe nyinyi kwa unyenyekevu, enkamita kwa mwezi ya nani, tarehe ngapi? Tarehe 9. Tafadhali unipatie kura zenu.
Na Mombasa, shughuli ya kuwaidhinisha wagombeaji wa useneta ilitatizwa kidogo huku wawaniaji kadhaa wa useneta wakifika kutafuta idhini ya IEBC kuwania kiti hicho kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Tuko imara, tuko tayari kwa safari hii ya August.
Uchumi wa mji huu umeathirika pakubwa, biashara zimezorota, na nafikiri kile chama ambacho kina sera na kinaenda kukomboa watu wa Mombasa na kuwakombolea matatizo ambayo wako nayo ni ODM.
Kuwa watu wana kiu, wanataka tarehe 9 mwezi wa 8 ifike kama kesho.
Hali sawia ilishuhudiwa katika kaunti ya Migori ambapo wawaniaji walitaka tume ya IEBC kutatua tatizo la hitilafu za mitambo.
The system was a bit low and they had to verify all the supporters, 1,000 of them. We have done that. We have gone through it professionally and everything is successful.
Waliopata idhini ya kuwania huko Busia wameahidi kuhakikisha rasilimali za kaunti zinatumika ipasavyo. Na huko Embu, aliyekuwa katibu wa masuala ya vijana Lilian Mbogo Omolo atawania useneta wa kaunti hiyo kwenye uchaguzi mkuu ujao. Zainab Said, Darubini.